Yeah, ni uzinduzi wa ngoma ya Mimi Mars One Night na tayari tuko na Baba Levo amekuja kumsupport mdogo wake by the way.
Yani kweli.
Huyu na Mimi Mars mmejuana lini?
Mimi kusema kweli, Mimi Mars nimemjua kupitia Vanessa Mdee. Ni kama miaka 2 nyuma nilienda kuwatembelea, walikuwa nakaa Sinza wakati huo, Sinza Palestina. Kwa ndio hapo nilipomuona. Mwanzoni nilikuwa naona anafanya mziki tu wa kawaida kawaida, lakini naona anazidi kukua, anazidi kuwa sasa kutengeneza njia yake. Kwa still mtu anayetengeneza njia yake ni lazima tuje tumsupport kwa sababu anaonesha nguvu.
Okay, swali langu moja sio la kizushi sana lakini ni swali muhimu sana. By the way, mwaka 2020 ni mambo ya uchaguzi na we kama diwani huko huku sasa hivi Dar es Salaam, mwanga vipi kule Kigoma?
Yeah. Ukiwa diwani haufungwi kwamba utakiwa kufanya kazi yote, ndio maana unaambiwa ili uwe diwani bora lazima uwe na kazi nyingine unafanya, kwa sababu diwani hauna hela. Kwa hiyo nimekuja huku kwa ajili ya kurekodi nyimbo zangu, nimekuja kuachia nyimbo yangu mpya inaitwa Haina Law. Au sababu nimekuja kuachia nyimbo ya msanii wangu Snopa Snopa. Wewe vipi mdogo wangu? Nimekuja kuachia nyimbo ya mdogo wangu anaitwa Snopa Big Sam Daddy akiwa na Shilole.
Oh, snopa, snopa, snopa.
Ni aje?
Ngoma inaitwa Kabugubugu.
Ile ndo kabugubugu ndo mwamba.
Yes, yuko na Shilole. Kwa hiyo nimekuja kufanya kazi kwa ajili ya kupata kipato ili niweze kuendesha maisha yangu ya kawaida.
Tulie, simama hapo Snopa. Mambo vipi?
Poa poa bro.
Tia hai kwa Watanzania kidogo.
Ni aje? Naitwa Snopa Big Sound, Big Sam Daddy, niko na D Moko na nyimbo yangu inaitwa Kabugubugu, nimefanya na Shilole pamoja na Baba Levo, so support yenu.
Yes. Yes. D moja. Yeah.
Hivi ile nyimbo umeandika wewe?
Yes, nikiwa gerezani.
Imekuwaje Snopa kijana mdogo kama huyu akili bado zinacheza, uandikiwe nyimbo na Baba Levo?
Yes.
Mimi ni mwandishi pia, lakini kuna style fulani ambazo mimi siwezi kuziandika ambazo hizi anazifanya Baba Levo.
Yes.
Kwa sababu Baba Levo alivyotoka gerezani, kwa sababu alikuta kuna nyimbo yangu inaitwa Te Amo nimefanya na Tundaman. Ilikuwa inapigwa sana kule gerezani kwa sababu kuna TV. Alivyoiona ile video akasema ngoma ni kali na imepigwa sana, imepata sana airtime. Akaniambia nyimbo nimesikiza na nimesikiza style unazoimba, lakini saizi nataka ubadilike. Nataka ufanye kama style nyimbo mbili tatu ambazo utafanya kama mimi, lakini baadaye utarudi kwenye style zako. Lakini pia huyu ni bro, tumetoka mkoa mmoja, kwa ananijua nikiwa bado chali. Kwa alivyoniambia vile mimi sikuweza kusita kwamba bro aniandikie nini, yani kitu kizuri kwa sababu kuna
Yeah.
Cha kawaida.
cha kawaida, kwa sababu kuna wasanii wakubwa pia wanaandikiwa.
Yeah. Baba Levo, ulikuwa unamfahamu before?
Yeah. Huyu ni mmoja kati ya wasanii wa Kigoma wanafanya vizuri Kigoma.
Okay.
Kwa hiyo nikimsupport na msupport msanii wa nyumbani.
Na wewe ndo star kule.
Mimi ni diwani, natakiwa nisupport wanamuziki.
Wewe star. Malizia wewe. Wewe diwani alafu.
Ustaa wala mimi sijajijua kama nilishafika kwenye hiyo level, lakini still ni kwamba mimi naamini naweza kumsaidia. Bwana bana, kwa ndio maana tumefanya na ngoma, tuna shoot video next week, video inatoka, watu wawe tayari kwa ajili ya kusupport video.
Okay, sawa. Safi sana Baba Levo. Baba Levo, Snopa kidogo niongee na bwana mkubwa, atulie hapo hapo tu.
Yes.
Tumetoa ngoma na moja na Rayvanny.
Yes.
Yeah, ngoma kali sana ile inaitwa
Yeah. Inaitwa Zipo.
Zipo. Levo sijakuona kwenye kichupa baba.
Yes, Zipo.
Na tulikuwa wote kwenye treni.
Kuna yeah, ni kweli ile video iliyopigwa na Rayvanny, yeye aliamua kufanya video kwa ajili ya kuonesha watu kama kuna kitu kinakuja, lakini still makubaliano yetu tupige video kali zaidi ya ile. Kwa hiyo nategemea kama tutapiga hiyo video kali, kama hatutapiga basi, lakini mimi nilikuwa najua kuna video kali ambayo ni serious kabisa, tofauti na hiyo.
Lakini mwamba kashapita hivyo.
Yeah, ngoma ni kali, zipo inakwenda, kama sijaonekana kwenye video sauti yangu inasikika. Mimi ni kama mbwa, mbwa ikibweka unajua huyo ni mbwa, huwezi kusema huyo ni mbuzi, au sio bana?
Utasema mbwa.
Lazima ujue huyo ni mbwa. Kwa hiyo mimi nimeimba, watu wamesikia chorus ni kali na kila kitu. Rayvanny kapiga verse kali sana mle ndani, na yule demu Busiswa wa South Africa kapiga verse kali. Kwa ngoma ni kali, kwa hiyo lazima
Hem, tupigie chorus yako.
zipo mpilile papa, zipo mpilile papa, zipo mpilile papa, zipo mpilile papa, zipo mpilile papa.
Weka tena.
Hey. Nakuja ni katoto nende ae ayawe ayawe. Rayvanny kaua sana, kaua sana, ameua sana.
Tulikuwa Kigoma by the way, tukapiga show kali sana lakini si tuliingia kwenye mgongo wa Rayvanny hivi.
Yeah. Yeah.
Yaani hatukupata ile ya time yetu ile. Ile unaizungumzia jana ulikuwa nyumbani.
Yeah. Ya, moja kati ya mistake ambazo zilifanyika Kigoma, ya kwanza ni hiyo.
Kwa Diamond kuna makosa aliyafanya. Unajua sisi ni watu ambao tunasema ukweli. Kosa la kwanza hatukuperform. Nadhani na ndo mwana mwisho vikatokea mavurugu, mangu, mamawe, manini. Kwa sababu sisi wengine hatuja perform, sisi ni ma homeboy. Lakini nafasi alinipa ya kwenda pale na Rayvanny tukafanya kidogo, lakini mimi nilipaswa ni perform sana kwa sababu ni nyumbani.
Na wewe ndo king pale.
Hiyo ni kosa la kwanza. Kosa la pili, Diamond ameenda Kigoma, amejenga misikiti, amejenga madrasa, amejenga nini. Mimi nilimwambia ajenge na soko kwa sababu misikiti na madrasa vyote ni Uislamu. Ameleta udini, anatakiwa ajenge na soko. Sokoni anaenda Mkristo, anaenda Muislamu, anaenda nani. Kwa hiyo nilimshauri kwamba kwenye soko la jioni kuna mapungufu, wale wakina mama ukiwapelekea meza au sio bwana, utakuwa umewasaidia kuna wakina mama zaidi ya 450 kwenye soko la jioni pale Mwanga. Alitakiwa wasaidie, lakini yeye amekaa kule kwa sababu yuko na shehe mkuu, shehe wa mkoa, mashehe na kila kitu. Ina maana ameleta udini. Umeona bana? Sasa kama ni ameamua kufanya udini, akajenge na kanisa.
Ile weke balance.
Ili awe balance mchakato. Ni makosa na mimi bila kusema mapungufu atakuwa naona yeye yuko right. Na mimi nimembembeleza sana, nikamwambia Diamond, nenda kasaidia wale wakina mama kwenye soko la jioni. Sawa, kwa sababu lile soko ndo benga kwenye mji ule. Ukiwasaidia wale wakina mama, wakina mama wanakupenda, wanakukubali, wanaimba nyimbo zako, wanacheza nyimbo zako kwenye maharusi na kila kitu. Utakuwa umesupport jamii. Lakini misikiti, madrasa, ile yani udini tu.
Yeye alikujibu nini?
Alisema hajatekeleza. Alisema nitafanya, hajafanya.
Lakini kwa nini utupe lawama nyingi sana kwa Diamond na kitu ambacho yeye aliamua kujitolea?
Ukiamua kujitolea, hiyo ni star. Ukiamua kujitolea, jitolee kwenye vitu ambavyo vitaleta return nzuri. Visianze kurudisha maswali nyuma. Kwa hiyo
Kwa nini fulani? Lakini unaonaje visima?
visima mimi nilikuwa Kigoma, sikuona visima. Sikuenda labda kwenye hakunialika wakati wanazindua visima. Mimi niliona madrasa na msikiti ndo niliona.
Lakini ulienda kwenye misikiti.
Kwenye msikiti nilienda na kwenye madrasa nilienda.
Hivi viko kwenye kata yako eh?
Viko kwa kata, yuko Ujiji, viko kwenye kata ya Omari Gindi.
Ah, hivi viko kwenye kata yako.
Viko kwenye kata yangu.
Okay, tunaenda kuua leo kwa Mimi Mars.
Yes.
Tunategemea nini kutoka kwa Baba Levo mpaka sasa hivi?
Mimi nimekuja tu kwa ajili ya kumsupport. Kama kuna vyakula nile nishibe, na kama kuna bia ninywe, biashara ikiisha na jiondokea zangu.
Mwanao kakulipa deni lake?
Na ni Msechu halipi hela.
Sasa
Msechu halipi hela jamani. Naomba afu anazidi kuniongezea matatizo. Amemzalisha mke wake mtoto mwingine. Yaani sasa hivi kazi ninayoifanya ni kuwasomesha watoto wa Peter Msechu wasome ili waje wamsaidie baba yao. Nimechoka kumbeba. Hiyo ndo kweli. Imekuwa kama naubeba mzigo wangu wa dhambi, brother. Siwezi. That true, na nakwambia ukweli.
Aje Peter Msechu kwenye media azungumzie madeni nayomdai atayalipaje, kwa sababu hata akifa nitazuia maiti, lazima nilipwe hela zangu.
Mtani wako yule?
Eh, Sana.
Mtani wako? Okay, sawa, ndo maana. Sawa, huyo hapo.